Kwa hiyo ina maana huyu mtoto chokola humu ndani ndo anakula chakula kizuri namna hii? Kwa hiyo wamemkubali na kumpokea kwa mikono miwili. Na Kindege kabisa ameruhusu hiki kitokee. Aha, mi siwezi kukubali. Sina kabisa wema huo. Lazima ni kile kichakula. Na hivi mtoto amelala, nakula chote na nakimaliza. Yaani ndizi kabisa ina rosti namna hii na ina rojo. Siwezi kukubali.
Jeni! Unataka kufanya nini sasa?
Wewe Kindege una akili kweli? Mtoto kabisa chokola unamwekea ndizi nzuri namna hii. Unajielewa wewe? Ah, mimi siwezi nakula.
Nisikilize, hicho chakula usile. Nakuomba sana Jeni, chakula usiguse.
Kindege, kumbe wewe huwa unanigeuka. Nikiwepo unajifanya humpendi mtoto unamhalasi. Nikiwa sipo unamlisha chakula kizuri namna hii. Sikiliza, siwezi kukubaliana na wewe. Hiki chakula lazima nikile.
Jeni, kwa muelewa basi nielewe. Jeni, hicho chakula usile.
Nakula.
Aya, naomba unisikilize. Naomba unisikilize vizuri Jeni. Hicho chakula unapokiona hapo kina sumu.
Sumu?
Ndio kina sumu Jeni, yaani nimetilia sumu ni kwa ajili ya huyo mtoto.
Kwa maana hiyo hiki chakula umekikia sumu, ulikuwa unampa huyo mtoto ale?
Jeni, chakula kina sumu, naomba urudishe pale.
Ulikuwa umemwekea mtoto?
Ndo manake.
Kumbe pambe, safi sana. Kwa hiyo hiki chakula kina sumu eh?
Ndio kina sumu Jeni, yaani nimetilia sumu ni kwa ajili ya huyo mtoto. Maana nimejaribu kila njia kumtoa humu ndani, imeshindikana. Sasa nimetilia humo sumu ili afe. Kwa hiyo nakuomba Jeni, nakuomba sana nielewe.
Sumu? Nini hicho kina sumu?
Sumu? Wewe. Sumu imeingiaje hapa? Nani kaongelea habari za sumu hapa?
Wewe sumu umeisikia kutokea wapi? Una kichaa wewe au unaota mwenzetu?
Naongea tena na wewe. Nani amezungumzia habari za sumu hapa? Unajitia unajua kuongea maneno unayojua wewe, si ndio? Sumu umeisikiaje wewe hapa?
Nimesikia mnazungumzia sumu, ndio maana nikaamua nije hapa. Nilikuwa na wasiwasi sana.
Wewe Kindege, mwambie huyu aache bangi zake, tutampiga tumuumize. Naona analeta kelele kama ushuzi wa asubuhi, tutampiga tumuumize huyu, mwambie.
Afu nisikize wewe zungu la unga. Naona umeanza kunipanda kichwani. Huo mdomo wako ushakuwa mrefu sasa. Habari za sumu umezisikia wapi? Nani kaongelea hizo habari? Huo mdomo wako ukiendelea kuzungumza huo utopolo wako unaoongea hapa, takuja nikumalize wewe, takuja nikuumize wewe, pumbavu wewe. Nani ameongelea habari za sumu hapa? Yaani tumeongea kuhusu sumu sisi hapa?
Sasa tujaongea, wewe jishikilie wewe, tutakupiga tukuumize.
Hakikisha umuonyeshi mtoto hiyo video, nina kazi nayo baadaye.
Sawa baby Supu.
Hivi umeanza kwa chizi wewe? Unataka kuwa mwehu? Sasa kuuliza wewe, mbona unijibu? Yaani mwanamke upendi kabisa amani yangu. Yaani nikitaka tu kukaa na mke wangu tupange mipango ya msingi, mipango ya familia yetu, unaanza makelele makelele. Hayo makelele ya nini? Unabwata kwa nini? Yaani unabwata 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 kwa nini? Lengo lako nini yani? Shida yako nini Farida? Yaani nimekufukuza nyumbani kwangu nikwambia ondoka. Umerudi nyumbani kwangu unataka tena uanze kunipigia makelele uniue na pressure. Na ndio maana mara nyingi huwa nakupiga wewe. Huwa nakupiga ili kuadabishe, lakini hutaki kabisa kuelewa na huwezi kuelewa, maana ni mgumu sana kuelewa wewe. Lengo lako kumbe unataka uniue. Sasa mimi nitakuua wewe kabla hujaniua mimi. Nakwambia kabisa nitakuua wewe kabla hujaniua mimi. Shenzi mmoja.
Mume wangu, nimeota ndoto mbaya.
Ndoto mbaya? Yaani unataka unidanganye mimi sasa hivi? Mimi nakujua wewe, nakufahamu muda mrefu sana. Tumekuwa na mahusiano ya muda mrefu sana mimi na wewe, nakufahamu drama zako, najua akili yako. Wewe mjinga unanichukuliaje mimi? Yaani Umeona mimi nimekaa na mke wangu tuna amani, tunapanga mipango yetu ya msingi kuhusu maisha yetu mimi na mke wangu, unaanza kuleta hizo issue zako. Nikwambie tu, hii sio sehemu ya kulea machizi. Wewe unachizika? Kama unataka kuamua ni bora useme mapema, nikupeleke huko Milembe. Tukubebe hapa tukupeleke huko Milembe, sababu hii sio sehemu ya kulea machizi. Kule unatibu na unalea machizi, utaenda kulelewa huko. Nakwambia kabisa utaenda kulelewa huko Milembe. Shenzi mmoja wewe.
Hivi una shida gani? Nakuuliza wewe una shida gani? Wewe mbona upendi amani yetu? Kwa nini upendi furaha yetu wewe? Nishakwambia mara kibao mambo ya drama sipendi. Kila siku drama na wewe, drama na wewe, wewe na wewe. Kwa nini lakini? Kwa unavyotuona na mume wangu tumekaa, kipepwe kinakupanda hivi hivi. Ndio nini sasa? Tumekuchoka. Nimeshakwambia mara kibao tumekuchoka. Kila siku unatuletea michezo ya ajabu ambayo haieleweki. Kwa nini lakini wewe binti, ondoka kama umechoka kukaa hapa. Si ndio mume wangu? Aondoke kama amechoka kuliko kila siku tuletea michezo. Aya, kinachokushtua ni nini? Umeona mizimu imekaa hapa, ikakutisha, ukakimbia. Si ndio mume wangu? Si tushakuwa majini sasa hivi, si ndio?
Ndio kabisa.
Una akili, tumia akili basi, acha kujichetua. Kama pamekushinda, ondoka. Bato ulilotafuta utalipata.
Epi, unafanya nini na unataka kwenda wapi?
Baby Supu, bora niondoke nyumbani. Yaani hapa namsubiri shemeji Beni arudi aweze kunipa nauli niende nyumbani. Siwezi kubaki. Bora niondoke. Yaani mtu ana uwezo wa kuua mtu. Aya, ikitokea nimemkosea mimi, sitaniua kabisa. Yaani mimi siwezi kubaki humu ndani. Bora niende kwetu. Siwezi. Siwezi kubaki humu ndani.
Nisikilize Epi, hapa hakuna kwenda sehemu yoyote, lazima ubaki hapa. Na Mungu ana sababu kubwa ya kukuleta wewe kwenye hii nyumba. Hata mimi nilikuja hapa mjini kumtafuta babangu, ila nilipoingia kwenye hii nyumba nikagundua kuwa nahitajika sana kwenye hii nyumba, na ndio maana sijaondoka na sitaondoka. Kwa hiyo hata wewe unatakiwa kuendelea kubaki.
Hapana Baby Supu. Bora tu mimi niende nyumbani. Mimi sitaki kufa kabisa. Sitaki.
Nisikize vizuri, acha kupiga kelele na hakuna kwenda sehemu yoyote. Kitu kingine cha kulia, Nkobeni huko njiani anakuja.
Baby Supu.
Abe, shikamoo Nkobeni.
Marhaba. Ujambo mama?
Jambo.
Wewe vipi tena, mbona mabegi sebleni? Kwema?
Hapana shemeji. Nilikuwa napanga tu nguo.
Ah, unakunja nguo?
Ndio.
Unakunja nguo sebleni?
Chumbani naona kuna joto sana. Nimeamua nije nipange humu sebuleni.
Ah, hakuna shida. Nimeshtuka kuona mabegi sebleni. Anyway, mimi nipo ndani. Baby Supu.
Be, sawa.
Mimi nipo chumbani. Ah.
Wewe Baby Supu, umejuaje kwamba shemeji Beni anakuja?
Nilimsikia akiwa anatembea, ila hakikisha utoki ndani ya nyumba.
Haya.
Jeni, hayo maji ulionawa ni maji ya maiti. Yaani inamaanisha yeyote utakayemshika kwa mara ya kwanza ni lazima afe. Hakikisha sasa wa kwanza kushikwa na huo mkono awe ni Baby Supu na kisha Kindege. Kisha kazi yetu tunakuwa tumeimaliza hapo hapo. Na baada ya kumshika Baby Supu, hakikisha mkono huo huo unamshika Kindege paji lake la uso na kumfuta jasho.
Na baada ya hapo kazi yetu itakuwa imeisha.
Basi sawa Sofia, nimekuelewa. Na hivi umeshaniaminisha kwamba yule mtoto hana maajabu yoyote wala hana nguvu zozote za kichawi. Basi naamini kwa 100% nitaifanya kazi yako kwa ukamilifu kabisa.
Sawa Jeni, hakikisha inakuwa hivyo.
Basi sawa.
Dadangu, samahani. Nahitaji kuzungumza nawe kama hutojali. Dadangu, hata ukininunia haina maana yoyote. Yaani ni sawa sana kwamba maji yamemwagika hayawezi kuzoleka dadangu. Alafu kitu usichokijua ni kwamba mimi na wewe ndo tunaweza kujenga hili swala. Yaani mimi na wewe tukishirikiana tunaweza tukafanya mume wako atuelewe. Kwa sababu mimi ndo chanzo, unajua dadangu. Alafu mimi kiukweli huwa sifurahishi sana na maisha ambayo napitia kwa sasa. Unajua kwamba sasa hivi unapitia maisha magumu, mume wako hakupendi, hakuelewi na hakuamini kabisa. Na kitu kibaya zaidi ni kwamba umepoteza mpaka watoto wako. Lakini kitu ambacho nahitaji kuzungumza naye hapa ni kinaweza kikajenga amani katika ndoa yako kwa 100%. Naomba basi unisikilize kama hutojali. Nisikilize dadangu, sawa? Mimi nahitaji kuzungumza na wewe. Kwa nini unakuwa unanidharau kila siku? Mimi nimeshakwambia mimi nahitaji kujenga amani katika ndoa yako. Kwa nini unataka kunisikiliza basi? Naomba unisikilize basi hata kidogo. Na bila kupoteza muda ni kwamba mimi nimekuja hapa nina mpango.
Una mpango gani? Mbona sikuelewi?
Nina mpango mmoja ambao una faida zake na hasara zake. Lakini mimi natumaini faida itakuwa kubwa sana kuliko hasara zake. Ni kwamba najua kwa sasa hivi pale mume wako pale amekuolea mke wa pili. Na isitoshe hataki kabisa kukuona pale nyumbani kwake. Lakini mimi kuna kitu nataka tufanye. Na naamini tukikifanya hicho kitu, mume wako ikatokea amekijua, basi huenda akafanya maamuzi mazuri sana na akachana yule mwanamke akakurudia. Ni mpango wangu ni kwamba nilikuwa nataka mimi naye tuigize tuna mahusiano. Na ikatokea mume wako amejua kama mimi naye tuna mahusiano, na imani itamuumiza sana na atachukua muda mwingi sana kuongea na wewe kuliko kuongea na yule mwanamke. Kwa mimi na imani mpaka hapo utakuwa ushapata chance ya kuzungumza na mume wako na kila kitu kitakuwa sawa. Na yule mwanamke huenda hata akamfukuza pale. Ni hivyo tu dadangu, naomba basi tufanye huo mpango kama hutojali. Naamini kwa 100% utatiki na utaleta amani katika ndoa yako.
Hivi kaka una akili kweli wewe? Kumbe naye ni mshenzi, si ndio? Yaani unaongea muda wote hapa basi unasema una mpango, mimi nikajua mpango ambao unaweza kurudisha amani kwenye ndoa yangu. Kumbe unaniongelea upuuzi. Yaani mimi unakuja kuniambia upuuzi kama huo? Nisikilize vizuri. Nampenda sana mume wangu. Na huo mpango wako huo baki nao hivyo hivyo. Usirudie tena kunisimamisha na kuanza kuniambia maneno kama hayo. Mume wangu nampenda na bado namuhitaji. Na siku nyingine ukiniona, nione kama vile kituo cha polisi. Usinisogelee na ukae mbali na maisha yangu. Muone kwanza.
Sawa.
Oh, Madam Janeti.
Ah, wow. Marahaba Bibi Supu, ujambo?
Sijambo.
Ah, jamani. Bibi Supu, unajua siku nyingi sana hatujaonana eh?
Ndiyo.
Nilikumisi sana mwanangu jamani.
Hata mimi.
Ah, Wifi Kindege, habari yako?
Sawa. Hapa nimeelewa sasa. Mawazo yangu na fikra zangu haziwezi zikaenda tofauti na kitu kile ambacho nimekilenga. Kumbe niko sahihi eh?
Ah, sijakuelewa unamaanisha nini? Hauko mbali na mawazo yako. Kivipi yani? Maana nimekusalimia tu umeongea neno kama hilo. Sijakuelewa pointi yako.
Wewe unajuana na huyu?
Ndiyo, huyu namfahamu anaitwa Baby Supu.
Na wewe unamfahamu huyu?
Ndiyo.
Huyu mimi namfahamu, anaitwa Madam Janeti.
Kumbe mnafahamiana vizuri, si ndio eh? Kwa hiyo wewe kumbe ndo mama wa huyu mtoto, lakini umeamua kujichetua akili, unajifanya ni zoba, uelewi chochote, si ndio eh?
Mama wa huyu mtoto? Hapana, mimi sio mama wa huyu mtoto. Ni mtoto tu ambaye tumekutana mtaani, kwa hivyo yani.
Mmekutana mtaani. Nisikilize Janeti, umemtuma mtoto wako humu ndani kimagendo, umeona tumempokea, tumekaa naye, hujalizika sasa. Umeamua uje na wewe mwanzishe familia nzima humu ndani, muje mnipindue, si ndio?
Kindege, hivi unajua sikuelewi kabisa pointi yako ni ipi? Kwa sababu unaongea ongea tu hapo unazunguka mbuyu, sielewi unamaanisha nini. Mtoto wangu tukupindue, tukupindue kivipi?
Sasa nataka kujua uhusiano wako wewe na huyu Baby Supu ni upi? Kabla hujanijibu, nikusaidie nini humu ndani?
Kitu ambacho nahitaji unisaidie hapa. Nimetumwa na bosi Beni, kuna baadhi ya document alikuwa amezisahau. Kwa hiyo ameniambia nije nizichukue hapa ili niziwaishe ofisini.
Umetumwa. We jini mwenzetu, si ndio? Kwa saizi ukijisikia kutumwa unatumwa kwenye nyumba yangu. Nisikilize we dada. Toka siku ya kwanza umeingia ndani ya hii nyumba, nimekuangalia sana. Nimekutazama vizuri mno. Wewe unaonekana unataka kunipanda kichwani, si ndio eh? Unanifanya mimi mwenda wazimu. Sielewi kinachoendelea. Sasa we dada, nataka nikuonyeshe mimi nilivyo. Si unasikiaga tu kwamba mimi ni chizi? Unasikia kuna machizi kwenye dunia hii? Dada, mimi ni chizi. Tena mimi nimerukwa na akili. Sasa leo nataka nikuonyeshe kazi, uache mazoea ya kipumbavu, uache kuizoea hii nyumba na kuja muda unaotaka wewe. Sasa ngoja niende huko ndani nikakuletee panga, hiyo sura yako niikatekate, niichane chane, uache mazoea na wanaume za watu, mbwa mkubwa wewe. Ah, Janeti, karibu.
Asante.
Karibu sana Janeti, jisikie huko nyumbani. Vipi, una shida na nini kusaidia labda?
Nimeagizwa nimetumwa na bosi Beni baadhi ya document kama nilivyokuambia hapo awali. Kwa naomba unisaidie ili niweze kuondoka.
Ah, document. Alafu nakuona kama una wasiwasi vile. Usiyachukulie yaliyotokea, nilikuwa nakutania. Unajua wifi yako mimi mcheshi sana. Kama unataka document haina shida, tu nikakupatie.
Sawa. Baby Supu, uwe na wakati mwema mtoto mzuri eh?
Twende.
We Baby Supu, huyo ni nani? Ah, Imelda, huyo anaitwa Madam Janet. Wewe umemjuaje? Kuna siku aliangusha hela zake nikamwokotea, ndo rafiki yetu kaanzia hapo. Ah, basi sawa. Sawa.
Ehe, Blaza Kichi, hebu niambie ulifanikiwa kukutana naye?
Ya, nilifanikiwa kuonana naye na pia nilijaribu kuzungumza naye.
Ah, ni vizuri. Ehe, mlivyokutana naye kiliendelea nini?
Ah, Sebiga, kiukweli mwanamke bado amekuwa na moyo mgumu kabisa. Yaani hataki kuelewa kitu chochote kile. Kila nikijaribu kuzungumza naye na kumshawishi, yaani hataki kabisa kunielewa. Na inavyoonekana bado anapitia maumivu makali sana. Lakini pia nilijaribu kumshirikisha ule mpango ambao tulikuwa tumeupanga. Kwa macho ya kawaida aliukataa kata kata. Yaani aliukataa mithili ya kwamba ni mtu ambaye hataki chochote kuhusiana na mimi, yaani hataki kushirikiana na mimi kwa chochote. Lakini kwa darubini yangu kali, kwa macho yangu makali, macho yangu ya kuona mbali, ya kuona masafa marefu 92.2 Times Dodoma, ni kwamba hata kama akikataa vipi, mimi na imani kuna siku tu ataingia kwenye mfumo wangu. Yaani lazima atakubaliana na huu ushauri ambao nimempa. Kwa sababu mpango kama tulivyozungumza una faida zake na pia una hasara zake, lakini faida ni kubwa sana kwenye ndoa yake kuliko hasara.
Ni kweli Blaza Kichi, nakuamini sana. Na katika mpango leo kupanga, hakuna mpango leo feli hata mmoja. Na ni yetu sisi ni kurudisha amani katika ndoa yake na sio kubomoa. Na naamini katika hili Mungu atatusaidia sana.
Ya Sebiga, na nimefurahi sana kama unajua kwamba Mungu ndo kila kitu. Unajua Sebiga, Vijana wengi huwa wanafanya vitu afu wanapasi ila hawamkumbuki Mungu. Wanaamini ni uwezo wao binafsi. Lakini kwenye maisha ya kweli Mungu ndo kila kitu. Yaani Mungu ndo anaweza akakupa leo na akakunyima. Na mimi binafsi yangu niseme Mungu ni kila kitu. Yaani mimi namwamini Mungu kama ambavyo wewe unavyomwamini. Kikubwa tu ni kwamba mimi nitaendelea kumshawishi, nitaendelea kujenga ukaribu ili angalau hata maneno yangu yawe yanajirudia katika akili yake, huenda akabadilisha maamuzi yake. Lakini amekuwa ni mgumu sana kuelewa, ila naamini atakuwa sawa.
Kingine Blaza Kichi, we ni mwanajeshi. We ni jeshi. Yaani na sifa na jeshi hawakubali kushindwa. Kaka we ni jeshi.
Ya, nakuelewa Sebiga. Unajua kwa mfano ambao umeutolea hasa kwa wanajeshi au masoja, soja hawezi kukata tamaa kabisa. Na ndio maana soja kila kiapo kama atatumikia nchi yake, lazima atafanya juu chini, yani atakufa na kupona kwa kutumikia nchi yake. Na mimi ndio hivyo hivyo, nimekula nadhiri, lazima nitamsaidia yule dada. Kwa hiyo kwa chochote kitakachotokea, mpaka nihakikishe nadhiri yangu inatimia kwamba nitamsaidia na mume wake atamuelewa. Kwa sababu wewe unajua yule ni dada ambaye anapenda sana familia yake. Yaani anampenda sana mume wake kuliko kitu chochote. Lakini unajua Sebiga, hakuna kitu kigumu ambacho kinachukulia muda sana wanawake, hasa akijiona amepoteza watoto wake au amepoteza mimba yake. Unajua Sebiga, mwanamke huwa anajihisi faraja sana au ni mwenye amani au ni mwanamke shupavu na mwenye nguvu na mwenye ujasiri mkubwa sana pale anapojihisi ana ujauzito au ana mimba au ana matarajio ya kupata mtoto. Kwa hiyo kwa yule dada tumaini lake limepotea kabisa. Tena ukiangalia mwanaume wake hamuelewi na mimba yake pia imetoka. Lakini mimi naamini atakuwa sawa na kila kitu kitakuwa sawa tu, kwa sababu hakuna maumivu ambayo yanadumu miaka yote. Yaani mimi naamini tu kila kitu kitakuwa sawa. Na sambamba na hayo yote, vipi kuhusu sister hospitalini huko?
Kuhusu swala sister bwana anaendelea vizuri. Na siku sio nyingi anaweza akaruhusiwa, ingawa tunadaiwa madeni mengi na anatakiwa kuyalipa kaka.
Ya, nakuelewa Sebiga. Naelewa kwamba tuna madeni mengi sana tunayotakiwa kuwalipa. Lakini kitu ambacho kinanipa nguvu na kitu ambacho kinanipa hamasa ni kwamba nimefurahi sana kusikia kwamba sister zimebaki siku kadhaa tu kutoka hospitali. Kwa hiyo mimi hicho ni kitu ambacho kinanipa faraja na huenda hata kikawa kinanipa nguvu ya motisha ya kutafuta pesa hizo za kulipa hizo bili. Ile kitu ambacho naamini kwamba Mungu wetu hawezi kututupa, yaani hawezi kutuacha mbali. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi sina mpango wote ule. Ila nilikuwa naomba nitoke sasa hivi hapa niweze kwenda Mtipesa kule Capricorn. Angalau nikakutana hata na Ndumbo au mwanangu Tizola pale, niweze kuzungumza nao kwa sababu kuna pesa na wadai, natumani wakinipa tu angalau zinaweza zikasaidia kulipa bili za hospitalini. Na mimi binafsi yangu siwezi nikakubali dada yangu aendelee kukaa hospitalini kama vile mfungwa, kama vile mtu ambaye anadaiwa. Kwa sasa hivi hapa acha nitoke hapa sasa hivi niende kwa Mtipesa nifosie pesa ili niweze kukupa.
Basi sawa Blaza Kichi, nakutegemea sana. Na nadhani tu ungeenda sasa hivi.
Basi sasa Sebiga, na hapo cha kufanya ingia mtaani pale, katulie tulie pale. Mungu aniende hivi juu afu mida anageuka.
Ni kweli blaza.
Baby Supu, haujambo? Mbona huitiki? Halafu huo mkono wako umefanya nini?
Kwani wewe umeona nini?
Hebu leta tuangalie. Ulete hapa.
Bebe supu, bebe supu, bebe supu,
Ah ah.
bebe supu.
Wewe Jeni, shida nini?
Kindege, tumbo linaniuma sana, tumbo la kuhara.
Jeni, ushaanza utoto wako. Kama tumbo inakuuma si uende uani sasa.
Tumbo linaniuma sana Kindege.
Jeni, nakwambia hivi, nenda uani sasa kama hilo tumbo linakuuma, nenda uani. Jamani, huyu Jeni kasha kimbia tena. Huyu Jeni sijui ana shida gani humu ndani. Wewe umefanya nini?
Hapana, mimi sijamfanyia kitu.
Sasa kichwa mkimbiza humu ndani nini huyu jamani? Jeni mbona anapenda kunichosha mimi?
Mazoea hujenga tabia. Sasa nenda kumwambia huyu ndugu yako aje anijaribu tena ili nije nimuonyeshe kazi.